Ndugu wananchi, kufuatia taarifa nilizozipata za uwepo wa wafanyakazi hewa katika idara maalumu za SMZ, niliunda kamati ya uchunguzi wa kufanya uhakiki wa idadi ya wafanyakazi pamoja na viwango vya mishahara vinavyotolewa kwa vikosi vyote. Leo ninatoa taarifa kwa umma juu ya ripoti ya kamati ya uhakiki iliyonifikia kama ifuatavyo. Kamati imegundua kwamba kuna jumla ya watumishi 381 waliokuwa wakilipwa mishahara bila ya kuwa katika utaratibu unaotakiwa. Hii maana yake ni kwamba hawa ni watumishi hewa. Waliwahi kukamatwa baadhi ya maafisa katika nyumba ya mtu binafsi wakiwa wamewavisha sare za jeshi vijana na kuwapiga picha ili kuthibitisha kwamba wako katika ajira rasmi. Kwa hivyo imebainika kwamba fedha zilizotumika kwa upotevu ni kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 235 laki 7 na elfu 25 kutokana na malipo yaliyokuwa yakitolewa kwa wafanyakazi hawa hewa. Lakini vile vile kamati ilikwenda kuhakiki ulipaji wa posho katika vikosi hivi. Kwenye posho, kamati imebaini wastani wa upotevu wa fedha zilizokuwa zikilipwa kwa ajili ya posho kwa mwezi wa Disemba ni jumla ya shilingi za Kitanzania 304 milioni 135,939. Kiasi hicho ni sawa na wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 828 24 laki 8 na elfu 15 634 kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Disemba. Kuna watumishi ambao walikuwa wameshastaafu lakini bado walikuwa wanaendelea kupokea mishahara. Wahasibu huwatengenezea madeni watumishi waliokwisha fukuzwa kazi na fedha hizo hukatwa na kupelekwa kwenye duka la kikosi na hatimaye fedha hizo kuingia mifukoni mwa wahasibu hao. Kamati imebaini vile vile kwamba kuna ukataji wa posho ya chakula kwa askari kapera kinyume na utaratibu. Kwa upande wa JKU, kamati imebaini kwamba jumla ya askari 771 walikatwa fedha za posho ya chakula bila ya kukaa kambini. Kiasi cha fedha hizo ni shilingi milioni 539 milioni na laki 7, hali ambayo iliibua malalamiko mengi kwa askari na kuwakosesha morali ya kufanya kazi. Inatosha kwa haya ambayo yamebainika kuweza kuchukua hatua za kisheria. Kwa hivyo niliagiza kwamba wahasibu na waingizaji wa data wachukuliwe hatua za kisheria. Kufuatia taarifa hii, nami nimeamua kuchukua hatua ifuatayo. Nimeamua kutengua uteuzi wa makamanda wa vikosi vitatu. Nimeteua uteuzi wa kamanda wa KMKM, nimetengua uteuzi wa kamanda wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, na nimetengua uteuzi wa kamanda wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar. Hatua hizi zinaanza mara moja. Asanteni sana.